Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji. Bila shaka natumai mtakuwa mnaendelea vizuri. Na wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, leo ningependa tujifunze somo moja ambalo ni muhimu sana. Unajua, kwa mfano, kuna ndugu fulani ambaye aliwahi kutangaza kuwa aliacha Ukristo eti kwa sababu ya kuto kumjua Roho Mtakatifu ni nani, na kwa madai yake kwamba eti Roho Mtakatifu ni Muhammad, ikiwa Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. So hapo tu unaanza kuona kwamba Ukristo ni kitu ambacho ni cha miujiza na maajabu sana, kwa sababu wapo watu ambao watataka kukompea imani hii na ya kwao, ila itakuwa haiwezekani kwa sababu Ukristo na imani zingine zote ni njia mbili, njia ya kwenda mbinguni na kuzimu. Ikiwa Ukristo ni njia ya kwenda mbinguni, kwa hiyo haiwezi kuchangamana na njia ya kwenda kuzimu. Sasa nataka tumtambue huyu Roho Mtakatifu ni nani. Ukisoma katika kitabu kile ni cha Mwanzo, sura ile ni ya kwanza, mstari wake ni wa kwanza hadi 3. Maandiko anasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Swali ambalo unaweza kujiuliza hapa, hivi mtu anaweza kuwa tofauti na roho yake? Mimi hapa naweza kuwa tofauti na roho yangu? Roho yangu ni mimi, ila roho yangu huwezi kuiona. Kinachoweza kuonyesha kuwa kwamba roho yangu iko hapa ni mwili ambao umevaa roho. Sasa nachotaka kusema ni kwamba roho ya Mungu ni Mungu mwenyewe. Na maandiko anasema roho ya Mungu ikakaa juu ya vilindi vya maji, ikatulia juu ya vilindi vya maji. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba Mungu alikaa juu ya vilindi vya maji. Mungu alitulia juu ya vilindi vya maji, kwa sababu mtu hawezi kuwa tofauti na roho yake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Kwa kuwa yeye hajawahi kutenda dhambi, ndiyo maana roho hiyo ni takatifu. Roho ya Mungu ni takatifu, ndiyo maana tunamuita Roho Mtakatifu. Ndiyo maana ili uelewe kwamba Mungu ni roho na ni Roho Mtakatifu, ukisoma katika kitabu kile ni cha Yohana sura ile ni ya 4 mstari wake ni wa 24, inasema kwamba Mungu ni roho. Mungu ni roho. Kwa roho ya Mungu iliyotulia juu ya vilindi vya maji ndiye Mungu mwenyewe, kwa sababu maandiko yanasema Mungu ni roho, na hao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Ukisoma katika kitabu kile ni cha Yohana sura ile ni ya 8 mstari wake ni wa 24, maandiko yanasema hivi: kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Huyu ni Yesu. Kuna namna alivyokuwa akiwaambia hawa watu kuwa yeye ni nani, kwa sababu huyu mtu ambaye alitoka, kwa mujibu wake, alitoka katika Ukristo akahamia katika Uislamu, anasema ya kuwa kwamba aligundua na akajifunza kwamba Roho Mtakatifu ni nani? Ni Muhammad, na ndiye aliyenenwa kuwa kwamba ndiye atakayekuja nyuma ya nani? Ya Yesu Kristo. Kwa sasa Yesu hapa kuna kitu ambacho alikuwa anataka kuwaambia hawa watu, alikuwa anawaambia kuwa yeye ni nani, na tutatazama. Anasema kwamba kwa Yohana sura hii ya 8 mstari wa 24 kwamba kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Swali la kujiuliza, Yesu ni nani? Hilo ni swali la kujiuliza. Yesu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Ili kupata kujua kuwa Yesu ni nani, kwa sababu huwezi kujua historia ya mtu bila kujua alikotokea. Na ikumbukwe habari inayojadili hapa ni habari ya Roho Mtakatifu. Ya Roho Mtakatifu ni nani? Nimekuambia kuwa Roho Mtakatifu ni Mungu.
Na ndio maana nikakusomea katika kitabu kile ni cha Mwanzo, sura ile ni ya kwanza, mstari wake ni wa kwanza hadi 3. Maandiko anasema roho ya Mungu ilitulia juu ya vilindi vya maji. Lakini pia ili uweze kujua kuwa Yesu ni nani, soma katika kitabu kile ni cha Mathayo, sura ile ni ya kwanza mstari wa 18. Kama una muda unaweza kusoma kitabu chote, itakuwa ni vizuri. Maandiko anasema kwamba kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Ikumbukwe nimekusomea andiko ambalo linaonyesha kabisa kwamba Mungu ni roho. Na hata sisi katika Yohana 4 mstari wake ni wa 24 inatuambia kwamba Mungu ni roho, inampasa tumwabudu katika roho na kweli. Sasa Maria ameonekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba Roho Mtakatifu alichukua mwili. Roho Mtakatifu alivaa mwili. Na pia akaambiwa kwamba kwa kuwa kitakachozaliwa ni kitakatifu. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe. Natumai utakuwa umejifunza jambo kwa kulingana na vile ambavyo maandiko yanatuelekeza kuhusiana na habari ya Roho. Roho Mtakatifu ni Mungu na Mungu ni Yesu Kristo. Kwa hiyo ni huyo mmoja ambaye ana karakta nyingi. Ni Mungu ambaye anaweza kuwa vyovyote vile anavyotaka. Ni Mungu ambaye anaweza kufanya chochote kile ambacho anataka.